Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni kwamba ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Tanzania, taarifa kubwa ni askari kutoka JKT ambaye amefichua siri nzito baada ya maisha yake kuwa hatarini baada ya watu ambao walitaka kumpatia kazi ya kuhakikisha kwamba mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina anapoteza maisha. Baada ya askari huyo kugoma kufanya kazi yao, basi maisha yake yamekuwa hatarini. Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangalia kitu ambacho amekielezea askari huyu, lakini pia kile ambacho amekiandika Askofu Mwamakula akichambua nyuma ya pazia. Nani aliyetaka kumuua mbunge wa Kisesa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina, ambaye mara nyingi sana ameonekana akiwa anakinzana na vitu mbalimbali, lakini pia akichambua mikataba mbalimbali. Nadhani wengi sana tunamfahamu Luhaga Mpina, lakini kubwa zaidi kwangu mimi nimefurahi na nimekumbuka, kama nakumbuka tarehe 6 ya mwezi wa 3 Mpina alizungumza na kusema kwamba mafisadi wanatakiwa kunyongwa. Nilipenda sana mbunge wa Kisesa, lakini pia waziri wa zamani wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina alitoa ushauri kwa serikali pamoja na wabunge kutunga sheria ya kuwashughulikia watu ambao watabainika wanafanya ubadhirifu wa fedha za umma wanyongwe ili kutoa funzo kwa wengine. Ilikuwa ni juzi tu hapa tarehe 6 ya mwezi wa 3. Ni moja kati ya habari ambayo iliwavutia watu wengi sana baada ya mbunge huyo wa Kisesa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Luhaga Mpina kuiomba serikali kupitia wabunge kuridhia na kupitisha sheria itakayotoa adhabu kali ikiwemo ya kunyongwa kwa watu watakaobainika kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini pia kama unakumbuka siku za hivi karibuni wakati wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulifanyika huko Dodoma, Luhaga Mpina kuna video yake moja ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakati wa kupiga kura za ndio kumteua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa urais katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu. Luhaga Mpina ni miongoni mwa wabunge ambao wanatoka Chama cha Mapinduzi, lakini kwa upande wake alikuwa hana muda, bendera yake ilikuwa ipo chini wala hakunyosha mkono. Ni miongoni kati ya video ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Najaribu tu kukupitisha vitu vichache kabla tujaangalia kiundani zaidi taarifa hii. Lakini pia wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakifanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chadema, bato kama unakumbuka ilikuwa ni kali sana kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe ambaye alimaliza muda wake na Tundu Lissu akashinda nafasi hiyo. Kama unakumbuka, Luhaga Mpina pia alitrendi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kupitia mtandao wake wa X kuwapongeza Chadema kwa uchaguzi wa wazi wa huru walioufanya, lakini pia akamalizia kuandika kwamba hivi ndivyo namna ambavyo mwenyekiti wa chama anatakiwa kupatikana. Tukashuhudia makada wengi kutoka Chama cha Mapinduzi, baadhi ya viongozi pia wakimsema Luhaga Mpina kwamba ameonekana kama anakiaibisha Chama cha Mapinduzi kwa kuandika vile kwamba CCM hawafanyi uchaguzi kama vile ambavyo wanafanya Chadema. Kwa kuandika vile ni kwamba anamaanisha kwamba uchaguzi ambao ulifanyika Chadema kumchagua mwenyekiti wa chama ndivyo ambavyo hata Chama cha Mapinduzi wanatakiwa kufanya uchaguzi kwa namna hiyo. Lakini je, ni nani ambaye yuko nyuma katika taarifa hii ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Tutaangalia hapa Askofu Mwamakula akichambua. Lakini taarifa kubwa ni kwamba askari adai kupewa ofa ya kumzuru Luhaga Mpina.
Ni askari wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambaye anafahamika kwa jina la Pendo Po, mkazi wa wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu, ameeleza kuwa ana mashaka na usalama wake baada ya kukataa kutekeleza ombi la uhalifu dhidi ya mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Kwa mujibu wa Pendo, amesema mnamo Machi 6 tarehe 6 mwaka 2025 majira ya saa 12 jioni alipigiwa simu na mtu aliyejitambulisha kwa jina la Musa Mbuga ambaye alimuuliza kuhusu uzoefu wake katika Jeshi la Kujenga Taifa na matumizi ya silaha. Kama nilivyokuambia, pia ni Machi 6 hiyo hiyo ambapo mbunge Luhaga Mpina alikuwa ametoa ushauri kwa serikali kutunga sheria ambayo itahakikisha kwamba mafisadi wote wananyongwa, na ndiyo hiyo hiyo siku ya jioni ambapo Pendo anasema kwamba alipigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha kwa jina la Musa Mbuga ambaye alimuuliza kuhusu uzoefu wake katika Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na matumizi ya silaha. Baada ya kuthibitisha kuwa na uzoefu wa miaka miwili, Mbuga alidaiwa kumpa ofa ya kufanya shambulizi dhidi ya mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina, akiahidi kumlipa kiasi chochote cha fedha atakachotaka. Nikamwambia siwezi kufanya kazi haramu kama hiyo, kama ana pesa awape maskini wasiojiweza, alisema Pendo. Alieleza kuwa baada ya kukataa, Mbuga alikata simu na hakupokea tena simu zake. Pendo anasema alikaa kimya kwa siku 4 kabla ya Machi 11 mwaka 2025 kuripoti tukio hilo katika kituo cha polisi Meatu kwa Afande Shafii. Hata hivyo, licha ya kuahidiwa kupigiwa simu, hakupata mrejesho wowote. Aliporudia kuulizia maendeleo ya uchunguzi Machi 13, alijibiwa kuwa bado anatakiwa kusubiri. Hali hiyo ilimfanya pia amtafute mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Meatu ambaye naye alimtaka asubiri kupigiwa simu, jambo lilipozidi kumpa mashaka juu ya usalama wake. Najiona nipo hatarini kwa sababu nimekataa mpango wa uhalifu wa mtu mwenye uwezo mkubwa wa fedha. Sijui kama baada ya kukataa alifikiria nini juu yangu au kama tayari ameshatafuta watu wengine wa kutekeleza mpango huo, alisema Pendo, huku akieleza hofu yake juu ya usalama wake. Aidha, Pendo ametoa wito kwa serikali, viongozi wa dini na mashirika kutetea haki za binadamu kusaidia kuhakikisha usalama wake unalindwa na hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wanaohusika. Lakini Jambo TV ambao walitoa taarifa hii wakamtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi wa polisi ACP Edith Swebe ambaye amethibitisha kupokea taarifa hizo na kueleza kuwa uchunguzi bado unaendelea kutokana na unyeti wa swala hilo. Kwenye posti hii ambayo Jambo TV walitoa taarifa, watu wa Tanzania mbalimbali wametoa maoni yao. Tupitie hapa maoni wa Tanzania kadhaa kabla tujaangalia hiki ambacho amekiandika Askofu Mwamakula akichambua, je, ni nani ambaye yuko nyuma katika mpango wa kumuua Luhaga Mpina? Huyu anasema ukipigia kura CCM upigwe na radi ufe. Lakini pia mwingine anasema kwamba mbona anajiweka kwenye hatari zaidi. Lakini pia mwingine anasema apandishwe cheo na ahamishwe mkoa akakae kambini, imeisha hiyo, na mtuhumiwa atafutwe popote alipo. Huyo kamanda wa mkoa mbona anajibu kisiasa juu ya usalama wa binti? Namuona polisi amejibu hili swala kwa juu juu. Lakini pia mwingine anasema baadhi ya watu wa comment hapa ni wanafiki, wanajifanya kuwachukia CCM alafu kula mnawapigia. Mbona polisi hawampi ushirikiano au washavuta mpunga upande wa pili? Da, pole dada, Mungu akusimamie. Kwa nini watu wanaotetea haki ndo wanakuwa maadui? Serikali iangalie sana hili. Mpina mnataka kumuua kwa nini? Moja kwa moja tu angalie hiki ambacho amekiandika Askofu Mwamakula. Lakini pia kama nilivyokuambia, wengi tunamfahamu Luhaga Mpina amekuwa ni miongoni kati ya viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi ambao hoja zao nyingi sana zimekuwa zikionekana kama zinakinzana na Chama cha Mapinduzi.
Lakini moja kwa moja kupitia mitandao yake kijamii ameandika Askofu Bandekile Mwamakula, je, ni nani anataka kumuua Mpina? Video ya Upendo Paul juu ya kuambiwa kuwa amuue Mheshimiwa Luhaga Mpina inafikirisha sana. Ili kuelewa zaidi, tumeona tuichambue video hii kwa kutumia nadharia ya njama, lakini kwenye mabano ameandika conspiracy theory kama ifuatavyo. Moja, njama za Mpina. Inawezekana Mheshimiwa Mpina mwenyewe akajiongeza katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi ili kupata huruma na ufuasi wa watu kwa kutengeneza katuni hii kwamba jambo la namna hii linawezekana kufanywa na mtu yoyote mwenye fedha na mwenye kutafuta madaraka. Hivyo inawezekana Mpina au watu wake wakamtengeneza Upendo. Mbili, njama za Upendo. Inawezekana Upendo pia akawa na lake jambo kwa huyo aliyemtaja kwa jina la Mbuga, anadai alimpigia simu. Kama Upendo amekosana na Mbuga na akataka pia kumchoma, inawezekana akatengeneza futuhi. Tatu, njama za polisi wa Meatu. Inawezekana pia kuwa huyo anadaiwa kumpigia simu Upendo akawa ni sehemu ya uongozi wa polisi wilaya ya Meatu, kwani kigugumizi cha Afande Shafii na kifembe cha mkuu wa polisi wa Meatu hutoa ishara kuwa aliyepiga simu ama ni sehemu ya uongozi wa polisi Meatu au alitumwa na wao au pia ni mkuu zaidi kwao. Nne, tahadhari ya RPC Swebe. Dada yangu Swebe alipohojiwa na mwandishi wa habari aliongea kwa tahadhari kubwa. Kimsingi alikwepa kujibu swali la mwandishi wa habari. Kama mwandishi wa habari angezidi kumchimba maswali tungesikia sokapo hapa. Lakini pia lugha ya mwili, macho mjongeo na mapozi ya Upendo vinatoa taswira mbalimbali na kuficha ujumbe wa aina nyingi. Moja, je, Upendo ni nani hadi apigiwe simu hiyo? Je, ni miongoni mwa watu wasiojulikana? Je, aliwahi kutenda mambo kama hayo? Jambo la pili, kwa nini Upendo ajitambulishe kwa majina mawili tu bila hata kutaja jina la ubini au ukoo katika kuongelea jambo nyeti kama hilo? Tatu, je, ni nani aliyekuwa nyuma ya Upendo Paul kiasi cha kusaidia kuwaita waandishi wa habari na kupanga hiyo presi? Maswali ni mengi sana, lakini kikubwa kuliko yote ni kuwa Mheshimiwa Luhaga Mpina ni kada wa CCM na hao anaosigana nao katika siasa na bungeni ni makada wa CCM. Hao polisi ambao pia wameletewa taarifa wanamilikiwa na CCM, kwani OCD anaamrishwa na DC na RPC na yeye pia huamrishwa na RC. DC na RC ni wateule wa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Huenda pia hata Upendo Paul na yeye akichunguzwa vizuri anaweza kuwa ni UVCCM. Nchi ngumu hii, ndivyo wanasemaga vijana waliozaliwa ile miaka ya 1980 wanaotumikia idara nyeti. Lakini kwa vyovyote vile, video ya Upendo Paul inatoa mwelekeo kuwa watu wasiojulikana ni kikundi, kikosi au idara ambayo hufanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi, na kwamba bila ya miundombinu ya jeshi la polisi kamwe hawawezi kutimiza mambo yao. Wao ni kama pelege na jeshi la polisi ni kama mto Rufiji au mto Ruhuhu. Pelege hawezi kuishi bila mto. Mwambieni Upendo Paul kuwa ishu imefika kwa Askofu Mwamakula, atafuatilia kuona ni namna gani mamlaka zinashughulikia jambo hili, lakini mpeni tahadhari asianze kucheza na akili za Wasegeju. Kesho asiibue tena kuanza kuimba past participle tense kama wale vijana ambao tuliwatetea ujuzi wakatekeleza wenzao, wakaterekeza wenzao, wakaanza kumsifia kwa kuteta kwa kujua kupika vizuri senene na nyanya chungu kule Muleba. Lakini hawa majogoli waliotumwa huko Meatu hayajui hata kutengeneza matoboloa. Ndio maana wanampigia simu Upendo Paul ambaye hawajui ya kuwa jana yake alitoka kula mzubo kule Itilima na Majahida na kutulanga kinehe. Je, Nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Askofu Mwamakula amemalizia hapa kwa kuandika maneno magumu kidogo pamoja na lugha ambayo haieleweki, lakini kubwa zaidi amechambua kwa namna hiyo, na watu wengi sana pia wametoa maoni yao hapa kwa Askofu Mwamakula akihoji nani ambaye yuko nyuma ya jambo hili. Ukipitia kwenye komenti hizi, huyu wa kwanza anasema kwamba mbona lugha ya mwili haisadifiani na maneno yatokayo mdomoni. Lakini pia mwingine anasema kwamba mbunge Bwege aliwahi kusema mkimaliza kutushughulikia sisi mtaanza kushughulikiana wenyewe, no reform no election. Lakini pia mwingine anasema Baba Askofu, nadhani uchunguzi wa swala hili si mgumu sana, madam mawasiliano ya simu yalifanyika. Upendo kataja jina na namba ya aliyempigia. TCRA wapo, wanaweza kujua mmiliki wa namba ni nani, mazungumzo na alipiga kutokea wapi na saa ngapi. Teknolojia ya sasa haina ubabaishaji. Jambo la msingi tusubiri ripoti ya jeshi la polisi, hiyo ndiyo itatupa ukweli wa jambo hili, kama ni mchezo wa kuigiza wa Bongo Movie au ni kitu halisi. Asante sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba swala la kumzuru mtu linategemea mazingira yake. Moja, katika macho ya uhalifu au kusudio la uhalifu wa kuzuru mwili, tunaangalia mazingira. Kama hujapita kwenye mazingira ya uhalifu, huwezi kuwa unajua sana kuhusu uhalifu. Mbili, ameandika hapa, katika macho ya uhalifu tunaangalia ukaribu wa kazi zake anayekusudia kufanya uhalifu. Ikionekana mazingira ni rafiki, basi nia ya kufanya uhalifu huandaliwa. Hivyo mwili wa mtu hauonyeshi mwonekano halisi wa ushujaa au kuwa zwazwa. Hivyo basi kusudio la kufanya uhalifu haliangalii aina ya mtu. Tunaweza kusema ni kiki, kumbe sio kiki. Hivyo basi hatuwezi kusema Mpina ameandaa hili kwa ajili ya uchaguzi. Ili tupate majibu sahihi, tunapaswa kujua huyu JKT ni nani na yupo wapi, ukaribu wake na Mpina upoje. Binafsi sifurahii mtu kufa au kupata madhara kwa njia yoyote, lakini tusiwe watu wa kuja na majibu mfukoni na kuona kwamba ni kiki. Uhai wa mtu ni kitu kingine kabisa. Usimdharau JKT ambaye imepitia mafunzo. Leo hii tuna Watanzania maelfu wapo kwenye majeshi makubwa tu kama Amerika na kadhalika, na hao walikuwa JKT wakajiongeza, wamepata fursa nchi nyingine. Hivyo kigezo cha watu humu katika komenti kwa kumdharau JKT au maps yake si sawa. Ni jambo jema tukataka kujua huyu JKT ni nani na ukaribu wake na Mpina upoje hadi apigiwe simu. Yangu maoni, mfipa wa kwanza kujua mengi. Wengi wametoa maoni yao hapa kwa Askofu Mwamakula, lakini pia tuliache kwako nao utoche maoni yako. Wewe unahisi kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini Luhaga Mpina anatakiwa kuuawa? Lakini pia aliyeko nyuma ya pazia ni nani ambaye anataka kuhakikisha kwamba Luhaga Mpina anapoteza maisha? Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali, lakini pia ripoti ya jeshi la polisi katika uchunguzi ambao unafanyika tuta kuhabarisha hapa tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.